Kaka Majizo, sio kwa ubaya, hoja ya wananchi kuhusiana na wasanii sio itikadi ya chama, sio kwa sababu wako kwenye itikadi gani. Hoja za wananchi kuhusiana na wasanii kwenye ajenda zinazohusu umma, wasanii huwa wanajitenga, huwa wanajificha. Ukisoma fasihi inasema msanii ni kioo cha jamii. Sasa wasanii wetu huwa wanajificha. Kwa hiyo hizi hasira za wananchi zimetokana na jambo hilo. Hata mwenyewe na hasira. Nitakupa mfano. Taasisi ya elimu ilikuwa na program chanya kabisa ya kijamii, chanya ya kitabu kimoja kwa mwanafunzi mmoja, lengo kukusanya fedha ili kuhakikisha vitabu vinaenda kwa wingi. Wasanii wetu licha ya umaarufu wao, followers wao, hakuna walioposti ile program, walipita kimya kimya kama hawaoni. Lakini taasisi ya elimu walienda EFM, walienda Wasafi, walienda na media nyingine, wasanii hawakuona. Ni Mwijaku peke yake, mbali na mapuuza yake mwingine, ni Mwijaku peke yake, wengine wote hawakuona. Lakini watu hao hao kukiwa kuna kibao kata wataposti wiki moja kabla. Watu hao hao sijui wakitoka wapi wanaenda wapi kwenye upu, wataposti. Lakini jambo linalogusa maslahi chanya ya mashabiki zao hakuna. Sasa mimi nataka niulize, hiyo ajenda ya kielimu nayo ni ajenda ya itikadi? Sasa kama kuposti ishu ya vitabu vya watoto wao hawakushiriki, hawakuona, wananchi wana haki ya kuwa na hasira nao. Mbona vitu vingine wanaposti? Mbona vitu vingine wanaposti? Kwa hiyo waacheni wananchi wawe na hasira, na hii iendelee kuwa fundisho kwamba mbali na itikadi tulizokuwa nazo, ukishakuwa msanii, ukishakuwa kioo cha jamii, zinapokuja ajenda za kijamii bila kujali upande uliopo, shiriki. Mimi ile swala la vitabu liliniuma. Alafu ndo wao wao ukaona wakajikusanya, kuna sehemu wakaenda na wakachangia. Alafu kwenye vitabu vya watoto even kuposti walipita kama wanaaga msiba wa shoga. That is very bad. Kwa hiyo hacha walipe gharama.